I do not know how I can unsee what I saw from a certain picture from Nyahururu. After the goons infiltrated the Linda Mwananchi rally at Nyahururu, a goon cut someone with a panga. Yaani picha ambayo nimeweza kuiona sijui nitaweza kuitoaje kwa akili zangu. Yaani mtoto wa mtu amepigwa panga kwa kichwa, sijui iwapo atapona. Yaani hili taifa letu mahala ambapo tunaelekea, ninahofia kabisa. I'm afraid that Kenya is going back to 2007 violence. Wallahi, I'm afraid. The only mistake that person committed for him to be cut deeply ilikuwa ni kwenda kwenye mkutano wa Linda Mwananchi upande wa Nyahururu. Kama unataka hiyo picha na kama hautaogopa, nitafute upande wa WhatsApp. Iwapo kama mimi nimeshtuka hivi, je, wewe? Yaani mtu amekatwa na ni muhuni aliweza kumkata. Na hivi vita, mtazamaji wangu, vinatokea kipindi ambapo Ol Kalou inajiandaa kwa minajili ya uchaguzi mdogo ambao utatendeka siku ya Alhamisi. What is it going to happen? Has William Ruto reduced our beloved country into Haiti? Kwa sababu taarifa ambazo ninapewa kwamba upande wa Ol Kalou hakukaliki, utashangaa. Mbunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi ambaye alikuwa kwenye mkutano wa Linda Mwananchi upande wa Nyahururu anasema kwamba all the Kalenjin, sorry to use this term but I'm quoting what Anthony Kibagendi said, all the Kalenjin soldiers, si ni military? Okay, all the Kalenjin military personnel wametolewa Nairobi, sehemu zingine wamepelekwa Ol Kalou, wamevaa plain clothes or plain clothes, wanataka kufanya uhalifu kipindi ambapo wananchi wanaenda kuchagua kiongozi wao wiki ijayo. Does it mean that if William Ruto does not win the Ol Kalou by election, people are going to die? So does it mean that this by election, it is between life and death? Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alipoteza upande wa Kiambaa Nairobi, yani Kiambu, alikubali. So does it mean that William Ruto akishindwa sasa hivi aweza akakubali? Ni lazima wananchi wamwage damu? Anthony Kibagendi anasema kwamba wahuni wamejazwa upande wa Ol Kalou. Kumbuka kwamba kampeni zinaisha leo au kesho. Kuanzia hapo ni Mungu na Ol Kalou. Kama sasa hivi serikali iliweza kuita wananchi kuelekea mahala wapi kule, wakaenda kuwahonga. Let me just check for you. Kuna penye waliweza kuwaita wakaenda kuwahonga. Imagine eti kwa sababu ya uchaguzi serikali inaenda kuhongana. Eh? Upande mahala ambapo panaitwa Captain. Captain, sijui hapo ni wapi, iwapo ipo upande wa Ol Kalou. Serikali imeamua hivyo kuhongana ndiposa waweze kupata kura. Anthony Kibagendi anazungumza hivi kuhusu uchaguzi huu wa Ol Kalou.
Sikiliza.
Mwananchi and the opposition in general by this regime. You realize today
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu niweza kuunda mitambo.
Continued attack on Linda Mwananchi and the opposition in general by this regime. You realize today in Kisumu, part of our team was attacked, and here in Nyahururu we were attacked in church, and later I believe you have seen how they have disrupted our rally in Nyahururu town. This is a well-organized and orchestrated attack by the state that has sponsored goons and police officers. And one thing I want to tell William Ruto, we know you cherry-pick these police officers who do this work for you. We even know you have picked all Kalenjin police officers from the larger Nairobi County, and they have been brought to Ol Kalou to cause mayhem. I want to call upon Mount Kenya people. You need to rise up to the occasion. You need to come together and stop this man from destroying our country. Demonstrate that from here in Ol Kalou. You need to rise up, all the leaders, and even if we have goons and Mungiki in Mount Kenya, organize yourselves and send out these people who have come to destroy Ol Kalou. People who want to ensure, because as we speak, the UDA candidate is at 24%. There is nothing they can do. So they wanted us to come here today, cause mayhem, and then say that they are postponing the elections. We are calling people, young people of Mount Kenya, gather, organize yourselves and deal with this crooked regime. There is no way we will allow William Ruto to continue harassing people and dividing this nation. You organize police officers in tribes and you send them to places to disorganize people. We will not allow that as a country. And as Linda Mwananchi, we are going to step back. We are meeting the IG this week. Honorable Caroli Omondi is organizing a meeting so that he can tell us if he is in charge of the security of this nation or he needs to actually resign. Honorable Kanja, you should resign. But you know, once you resign, he wants you to resign so that he can put his tribesmate, Lagat, to be in charge of the police. We know all this. He has done that in the army. He wants to do that in the police. All police officers in the larger Nairobi and the corridor leading from Machakos, Noe Nakuru, he has ensured all the senior police officers are from his tribe so that he can try to gag and stop us from doing our activities. William Ruto, you are one term. Na hatukuogopi. Kama unataka kutuua kutu. Continued attack on Linda Mwananchi.
Unaona mtazamaji wangu, huyo ni Anthony Kibagendi, mbunge wa Kitutu Chache South, mwenye ameweza kuzungumza hayo mambo. Mambo makali. I'm even afraid that Kenya is going back to 2000 2007 violence. Iwapo serikali inaona wahuni wanaendelea kushambulia viongozi na wanawaacha, Kenya itaelekea kubaya. Unaona eti kwamba sasa serikali imeweza kutoa wahuni Nairobi, polisi waende kuongoza wahuni upande wa Ol Kalou, kipindi ambapo wananchi wanaenda kuamka Alhamisi kupiga kura. The reason as to why serikali inataka kufanya upuzi kama huu, wameleta wahuni, polisi waende kusimamia wahuni, polisi ambao watakuwa wahuni, ni kwa sababu wamegundua candidate wao hawezi akashinda. Kwa hivyo wanataka kutumia all means of goonism kuiba kura. Ladies and gentlemen, does it mean that William Ruto asiposhinda upande wa Ol Kalou, Kenya itachomeka? Hichi kitendo ambacho anakifanya sasa hivi cha goonism, imagine kama ni by election, what is it going to happen in 2027 during the general elections? Your guess is good as mine. Ladies and gentlemen, can we continue like this? Watu wa Ol Kalou, do not wait until hii serikali wachagulie viongozi. Amka siku ya kupiga kura, chunga kura zenu. Watu wa Ol Kalou, tuko hapa kusema kwa minajili yenu. Hakikisha kwamba simu yako iko na kamera, si ndio? Hakikisha kwamba simu yako iko na moto kila wakati. Matukio yoyote nasa, weka kwenye mitandao, chukua namba zetu tuwekee, we can share for you.
What is going in Ol Kalou. We cannot accept that the government has turned this country into Haiti, into goonism. Yani a symbol by election wanatuletea goonism. A symbol by election, yani lazima watu waweze kumwaga damu. Why? Is it life and death? Does it mean that serikali isiposhinda Kenya itasimama? Uchaguzi utapita na Kenya itabaki. Let William Ruto accept that he has been defeated. I don't know what is your take. Ol Kalou people, take caution. Vile huyo mbunge amewaambia, wameleta wahuni, wamejaza Ol Kalou. May God bless you.